Tena ya siku ya leo ambayo Bwana umetupatia neema na kibali kuweza kuwepo hapa. Ninakushukuru, ninakutukuza Bwana. Asante kwa sababu ya uaminifu wako kwenye maisha yetu. Asante kwa sababu ya uaminifu wako kwenye maisha yetu. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza, tunaliinua jina lako, tunakubariki. Wewe ni Mungu mkuu, unastahili heshima na adhama, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa, na hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana. Hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana. Wewe ni Mungu umetukuka katikati ya sifa, jina lako limetukuka. Ninakubariki, ninakutukuza, ninakuinua, ninalisifu jina lako. Asante kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu ya wema wako. Asante kwa wema wako na fadhila zako. Ninakushukuru Bwana wa mabwana. Asante Alfa na Omega. Asante Alfa na Omega. Asante Alfa na Omega. Asante Bwana, hakuna aliye kama wewe. Tunalitukuza jina lako mtakatifu. Tunaliadhimisha jina lako Bwana wa majeshi. Wewe ni Mungu mkuu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Matendo yako ni ajabu. Ninakushukuru kwa sababu ya fadhila zako. Asante kwa wema wako. Asante maana wewe ndiye mfadhili mkuu. Asante kwa sababu ya neema yako. Ninakutukuza, ninakuinua, ninalisifu jina lako. Asante kwa wema wako. Asante kwa wema wako. Asante kwa matendo makuu unayotenda katikati yetu. Litukuzwe, liinuliwe na kubarikiwa jina lako takatifu. Tunakutukuza Adonai, tunakutukuza Adonai, tunakutukuza Adonai. Tumeuona wema wako, tumeuona wema wako, tumeziona fadhila zako, tumeziona fadhila zako Baba. Tuko hivi tulivyo ni kwa sababu ya neema yako, ni kwa sababu ya neema yako, ni kwa sababu ya neema yako, ni kwa sababu uko mkono wako umetubeba, ni kwa sababu uko mkono wako unaotusaidia, ni kwa sababu uko mkono wako unaotushikilia, ni kwa sababu uko mkono wako unaotuwezesha. Ninakutukuza Alfa na Omega, ninakutukuza mwamba wa wokovu wangu. Hakuna aliye kama wewe, tegemeo letu. Tunakushukuru kwa sababu ya neema yako. Asante kwa fadhila zako, asante kwa wema wako. Ninakushukuru Bwana, asante kwa matendo makuu unayotenda kwenye maisha yetu kila siku. Asante Adonai, asante Alfa na Omega, asante Jehova Shama, asante Jehova Shama. Wewe ni mtakatifu, wewe ni Bwana wa mabwana. Nimeuona wema wako, nimeuona wema wako, nimeziona fadhila zako juu ya familia yangu, juu ya kanisa lako, juu ya huduma hii, juu ya taifa letu. Tumeziona fadhila zako, tumeuona wema wako, tumerudi kusema asante, tumekuja kusema asante. Tunakushukuru, tunakuinua, tunakushukuru, tunakuinua, tunapaza sauti za shukurani mbele zako, tunapaza sauti za shukurani mbele zako. Asante kwa matendo makuu uliotenda katikati yetu. Ninakushukuru Bwana, ninakutukuza Adonai. Asante Alfa na Omega, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe. Libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni yote katika yote. Wewe ni mtakatifu, ni Mungu uliyetukuka, ni Mungu uliyetukuka, ni Mungu uliyeinuliwa juu sana, ni Mungu uliyeinuliwa juu sana. Jina lako limetukuka juu ya mataifa, jina lako limetukuka juu ya mataifa, jina lako limetukuka juu ya makanisa, jina lako limetukuka juu ya makanisa. Ninalibariki jina lako, ninaliinua jina lako, ninalisifu jina lako. Asante kwa sababu ya uzuri, asante kwa sababu ya ukarimu, asante kwa sababu ya wema na fadhila zako. Ninaamini Bwana, uko mkono wako ambao umetuvusha, uko mkono wako ambao umetupigania, uko mkono wako ambao umetuwezesha. Ninakushukuru Adonai, ninakushukuru Bwana wa mabwana, ninakushukuru Bwana wa majeshi, ninakushukuru Adonai, hakuna aliye kama wewe. Ninakutukuza Bwana wa majeshi.
Ninakutukuza Bwana wa majeshi. Asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya neema yako. Kwa siku ya leo ninalisifu jina lako, ninalitukuza jina lako, ninaliinua jina lako, ninalibariki jina lako. Asante Bwana wa majeshi. Asante Adonai, asante El Shaddai, asante uliye yote katika yote. Libarikiwe jina lako, liinuliwe jina lako. Hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Bwana. Wewe ni yote katika yote. Lisifiwe jina lako, liinuliwe jina lako, libarikiwe jina lako. Asante kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya wiki iliyoisha. Asante kwa sababu ya wiki iliyoisha. Tumeuona mkono wako wenye uweza, tumeuona mkono wako wenye uweza. Asante kwa sababu ya neema yako. Ni wewe uliyetulinda, ni wewe uliyetupigania, ni wewe uliyetutetea, ni wewe uliyetuwezesha Bwana. Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe. Lisifiwe jina lako, litukuzwe jina lako. Wewe ni yote katika yote. Tunakubariki Alfa na Omega, tunakubariki Alfa na Omega. Uhai wetu umetunzwa mikononi mwako, umetufunika kwa mbawa zako. Tunakushukuru, tunakuinua, tunakubariki, tunakutukuza. Hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Bwana. Libarikiwe jina lako, liinuliwe jina lako. Asante kwa sababu ya mkono wako wenye uweza. Asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya fadhila zako. Ninakushukuru Adonai, ninakutukuza Bwana wa majeshi. Asante kwa sababu ya uzuri wako. Asante kwa sababu ya neema yako. Libarikiwe jina lako. Watoto wako tunapaza sauti za shukurani. Tunakushukuru kwa yale yote uliyoyatenda. Tunakushukuru kwa yale yote uliyoyatenda. Libarikiwe jina lako Alfa na Omega. Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe. Ninakubariki Bwana, ninakutukuza Adonai, ninakutukuza Adonai. Robo sakayando mando rabashata, tunalibariki jina lako. Asante kwa sababu ya mkono wako wenye uweza. Asante kwa sababu ya mkono wako wenye uweza. Asante kwa sababu ya mkono wako wenye uweza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ramando rabashanda ramosa kaida korobo sheke cherimando bando robo kora mashanta. Ninakubariki Adonai, hakuna aliye kama wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Haleluya, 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 haleluya. Naomba tuangalie kile kitabu cha Luka sura ya 18 mstari ule wa kwanza. Luka sura ya 18 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. 7. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake? Hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ule mstari wa 7 anasema, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke mjane alikuwa akimwendea yule hakimu ili apatiwe haki zake. Hebu simama juu kwa miguu yako. Kuna haki zetu ambazo adui amezishikilia katika ulimwengu wa kiroho. Kuna haki zetu ambazo lazima ziachiliwe.
Biblia inasema Mungu atawapatia haki upesi wale wamwombao. Haki zetu hatuwezi kuzipata pasipo kuomba. Pasipo kuomba kuna vitu ambavyo haviwezi kutujia, haviwezi kuachiliwa, ambazo vimeshikiliwa na adui. Hebu tuende mbele za Bwana. Omba kwa ajili ya haki zako ambazo zimeshikiliwa. Chochote kile ambacho unajua ni haki yako, iwe ni nyota, chochote kile ambacho unajua Mungu amekupatia lakini adui amekishikilia, lakini adui ameking'ang'ania, asubuhi ya leo kinaweza kuachiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Nenda mbele za Bwana, omba kwa ajili ya haki zako zilizoshikiliwa na adui kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Haki zilizoshikiliwa, haki zilizoshikiliwa, haki zilizozuiliwa, haki za kifamilia, haki za ndoa, haki za kiuchumi, kwa jina la Yesu zinaweza kuachiliwa leo, zinaweza kuachiliwa leo. Hebu omba kwa ajili ya haki zako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Huyu mjane alimwendea yule hakimu mara kwa mara kwa jina la Yesu. Maombi si ya kukata tamaa, maombi ni jambo la kuendelea kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Haki zako zilizozuiliwa, haki zako zilizoshikiliwa ziachiliwe asubuhi ya leo, ziachiliwe asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haki zilizoshikiliwa ziachiliwe leo, ziachiliwe leo, ziachiliwe leo. Haki za kiuchumi zilizoshikiliwa na adui ziachiliwe leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Haki zilizoshikiliwa, haki zilizozuiliwa, haki ulizonyang'anywa kwa jina la Yesu, vitu vyako vilivyoibiwa kwa damu ya Yesu viachiliwe leo, viachiliwe leo, viachiliwe leo, viachiliwe leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kila kilichoshikiliwa cha kwako, kilichoshikiliwa kwa jina la Yesu kiachiliwe, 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 kiachiliwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu. Haki zako zilizozuiliwa na adui, haki zako zilizozuiliwa na adui, je, Mungu hatawapatia haki upesi wale wamombao? Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Omba, omba, omba. Kuna haki zako zinaachiliwa, kuna haki zako zinaachiliwa, kuna haki zako zinaachiliwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Haki zilizoshikiliwa, haki zilizozuiliwa, haki zilizonyang'anywa, haki zilizoibiwa kwa jina la Yesu ziachiliwe leo, ziachiliwe leo, ziachiliwe leo, ziachiliwe leo, ziachiliwe leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tamka tu, haki zangu zilizoibiwa, haki zangu zilizoshikiliwa ziachiliwe leo, ziachiliwe leo, ziachiliwe leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nyota yako walioishikilia, nyota yako walioichukua kwa damu ya Yesu iachiliwe leo, iachiliwe leo, iachiliwe leo, iachiliwe leo kwa jina la Yesu. Unazijua haki zako, tamka haki zako ziachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya madeni iliyokushikilia, hiyo roho ya madeni iliyokushikilia, haki yako ya mafanikio iliyoibiwa, wakaachilia roho ya madeni juu yako, iachiliwe leo, iachiliwe leo, iachiliwe leo, iachiliwe leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, iachiliwe leo, iachiliwe leo, iachiliwe leo. Hizo haki zako zilizoshikiliwa kwa jina la Yesu ziachiliwe leo, ziachiliwe, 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 ziachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nalipua yeyote yule aliyeshikilia haki zangu katika ulimwengu wa kiroho, na washa moto, na washa moto. Rimando rabababababa roko samande rabosakaya, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haki zilizoshikiliwa kwa jina la Yesu ziachiliwe leo, ziachiliwe leo, ziachiliwe leo, ziachiliwe leo, ziachiliwe leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haki za watoto wako, haki za mume wako ziachiliwe leo, ziachiliwe leo, ziachiliwe leo, ziachiliwe leo. Yeyote aliyeshikilia, chuma moto, chuma moto, chuma.
Moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ramando rabasata korabashekeche, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia haki za wana wa Mungu zilizoshikiliwa asubuhi ya leo, ziachiliwe, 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 ziachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba kwa bidii, kuna haki zako zinaachiliwa, kuna haki zako zinaachiliwa, haki za ndoa, haki za kiuchumi, haki zako zilizoshikiliwa zinaachiliwa leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Lama Ribisindro.
Mando rabashanda rabosaka koribo shekeche rindo rabasata rindo roboko robosaya toniko rabasanda ramahande shekeche rindo robosa, katika jina la Yesu.
Hallelujah. Jemetenendo labos. Repesekitanomos. Hallelujah.
Hebu mshangilie Bwana.
Meketenizon.
Haleluya, mshangilie tena Bwana.
Repemesikita.
Haleluya. Kuna haki zako zimeachiliwa kwa jina la Yesu. Kuna haki zako zimeachiliwa kwa jina la Yesu.
Repesete.
Kuna haki zako zimeachiliwa kwa jina la Yesu.
Lili.
Kuna haki zako zimeachiliwa kwa jina la Yesu.
Rina. Enemy.
Biblia inasema Mungu atawapatia haki upesi. Bwana anaachilia haki yako upesi. Bwana anaachilia haki yako upesi katika jina la Yesu. Mshangilie tena Bwana. Haleluya, haleluya. Yes.
Hallelujah. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza
Kubwa unaweza Yesu,
Yesu, unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo
unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa,
makubwa, unaweza
unaweza Yesu,
Yesu, unaweza, unaweza kufanya,
unaweza kufanya, unaweza kutenda
unaweza kutenda mambo
mambo makubwa, unaweza Yesu,
makubwa, inaweza, naweza,
unaweza kufanya,
yes, unaweza kutenda
unaweza kutenda
mambo
mambo makubwa,
unaweza
unaweza Yesu,
zaidi, zaidi
zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo, unaweza.
tuombavyo, zaidi tuwazavyo, unaweza Yesu. Haleluya. Tunamshukuru Mungu, tukae mbele za Bwana kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ambayo Mungu ameifanya. Haleluya. Ni siku njema Bwana ameifanya ili tufurahi na kumtukuza yeye. Mungu anaendelea kutufunulia siri. Bwana asifiwe. Mungu anaendelea kutufunulia siri za ufalme wa Mungu. Na somo ambalo tunaendelea nalo ni vitu vya kuweka kipaumbele katika kusudi ambalo Mungu amekuitia. Vitu ambavyo unaweza ukaviweka vya kwanza kwa ajili ya kusudi ambalo Mungu amekuitia. Vitu ambavyo ukivitanguliza kuvifanya vitakusaidia sana Kuishi kwa raha kwenye hii dunia. Bwana asifiwe. Kwanza wewe ni mtu ambaye Mungu amekuleta hapa duniani. Umeletwa hapa duniani kwa kusudi. Kuna jambo ambalo Mungu anataka ulifanye hapa duniani. Hukuja kwa ajili ya kujifanyia mambo yako. Kuna jambo ambalo Mungu anataka ulifanye hapa duniani. Ijumaa tuliangalia kidogo juu ya kwamba Mungu hutoa unapofanya kusudi alilokuagiza. Bwana asifiwe. Kawaida ya Mungu anatoa kwenye kusudi. Sije ukalalamika kwamba Mungu amenichukia, kwa nini Mungu anifanyii hivi? Mungu anatoa kwenye kusudi. Unaposimama kwenye kusudi lake, Mungu anatoa. Na wakati mwingine Mungu ametoa kwa watu, lakini wakafikiri wana akili zaidi kuliko Mungu, wakafanya wanavyotaka wenyewe. Matokeo yao, mafanikio yao yamesababisha waingie kwenye hasara kubwa, waingie kwenye mateso mabaya. Nimekwambia kila shilingi unayoipata chini ya jua utapeleka mahesabu mbinguni. Utatoa hesabu siku ya mwisho, uliitumia kwa ajili ya nini? Mwingine akiwa na hela mfukoni, akili zinaenda spidi, anajua anaweza akafanya chochote. Akibanwa kwenye kona, ndio anaanza kusaka Mungu yuko wapi, ndio anamtafuta Mungu kila kona. Akifanikiwa tu, sijui ni mkopo, sijui ni nini, umeipata wapi, anaona Mungu sasa sikuhitaji, si nimeshazipata, nina akili zangu. Ndio maana wengi wamekwama, wengi wameishia pabaya, kwa sababu hawataki kwenda pamoja na Mungu. Ndio maana Mungu alikuwa anawasisitiza wana wa Israeli, mtakapofika nchi ya Kanaani, mtakapoikuta yale matunda, msije mkamsahau Bwana Mungu wenu. Bwana asifiwe. Hiki kitu Mungu anasisitiza. Wanadamu ni wepesi kusahau na kufika mahali kujiona kwamba wanaweza kufanya chochote, ili mradi pesa ni jawabu la mambo yote, basi watazitumia tu. Utaona zitakakopeleka. Lazima, bila Yesu hatuwezi chochote. Katika mafanikio yako yoyote, Mungu yuko wapi? Kila kitu Mungu kufanikisha, kumbuka Mungu. Mungu alirudia mara kwa mara akiwakumbusha wana Israeli, mkumbukeni Bwana Mungu wenu, mkumbukeni Bwana Mungu wenu. Ninasema haya nimeyashuhudia. Wengi tunaomba nao sana, lakini Mungu akishawafungua utakuta yuko hapa tu mpaka agonge ukuta, ndio mtumishi, nimerudi. Umerudi nini? Nimekwama. Lakini ukiwa na mafanikio huonekani kabisa, wala hujui madhabahu gani ilipambana na wewe mpaka ukafika hapo ulipofika. Kumbuka, pesa ni roho. Nyuma ya pesa kuna roho. Mimi nikwambie, labda kwa sababu unapata vishilingi shilingi vidogo, pata milioni 100 ndio utajua pesa kuna roho nyuma yake. Ufike kwenye zile level ndipo utajua ya kwamba kumbe ili pesa ikae mkononi mwako ni vita. Kuna uchumi wa kimbinguni na uchumi wa kidunia. Ni lazima Mungu, miungu ihusike pale. Upo ufalme wa giza unakufuatilia kila senti unayoingiza. Unaangalia hiyo nyota yako inaingiza kiasi gani. Bwana asifiwe. Kwa muda huu nimejifunza mambo mengi kwenye eneo la pesa. Usifanye mchezo na hela. Usifikiri itadondoka tu kikawaida. Ina vita vigumu kuliko unavyofikiria. Kuna roho za hatari nyuma ya pesa. Kuna mtu mmoja alikuwa anaifuatilia hela yake. Alikuwa ananishirikisha sana kwenye maombi. Mara akatumiwa message moja kwenye email yako. Tunaona karibu unaenda kufanikiwa. Tumekufuatilia kwenye anga. Yaani ni email inaeleza vitu. Tumekufuatilia kwenye anga. Tunaona mwishoni mwa mwaka huu unakwenda kufanikiwa. Lakini hebu wasiliana na sisi kupitia linki hii ili mambo yako yakae sawa sawa. Huko kwenye akashangaa, ananiletea message mtumishi. Hii message imetoka wapi?
Nani anajua kwamba mimi ninafuatilia pesa fulani? Nini? Ulimwengu unajua. Na amesema kabisa tumekuwa we were following you in the sky. Tumekuwa tukikufuatilia kwenye anga. Hujui ni watu wangapi wanafuatilia maisha yako. Huwezi hata kuwatambua, lakini kuna msururu wa watu wanakufuatilia. Kila nabii feki uliowahi kupita kwake, usifikiri amekuacha, anafuatilia. Wapo watu wa kila aina wanakufuatilia. We ngoja zije usawa wako, ndipo utashangaa. Ndio maana usimwache Mungu, usimwache Mungu wako. Hii vita sio ya mchezo. Wengi wanalalamika wakifikiri ni vita laini laini. Ndio maana kanuni za kimungu ambazo zimewekwa ni za muhimu kuzizingatia. Bwana asifiwe. Mungu anatoa kwa ajili ya kusudi lake. Unapozipata pesa, unapoyapata mafanikio, usifikiri ni kwa sababu ya shida ulizo nazo. Kuna kusudi la Mungu. Unapoipata mkononi wako hela yoyote, mwambie hivi, Mungu, hii imekuja kwa ajili gani? Na wakati mwingine sio kwamba ukikaa connected vizuri na Mungu utaisikia sauti. Juzi nilikuwa naongea na mama mmoja akasema kuna sauti Bwana, kuna sana sema umeanza sasa na wewe. Hii hapana, hii ni anani. Yaani anabishana pasipo kujijua. Kuna sauti anaijua kabisa hii ni ya Mungu, na akijaga anapeleka kule ambako sasa anakuta ameipata pesa na anajua kuna hitaji la muhimu sana ambalo yeye anataka kulipeleka. Anakuta ile sauti imekuja, anambia hii amba a. Yeye mwenyewe huko ndani ya nafsi yake kuna mabishano, kuna mashindano yanaendelea. Kuna sauti ambayo hapana bwana, hapa hapana, hii imezidi sasa. Penda kuisikia sauti ya Mungu, utafanikiwa sana chini ya jua. Bwana asifiwe. Sasa leo tunaangalia ya kwamba ni somo lile lile, Mungu hutoa unapofanya kusudi alilokuagiza. Bwana asifiwe. Kusudi Mungu alilotuagiza tunalipata kwa ufunuo. Ndio maana maombi yanahitajika, sio kwa sababu una shida. Hata ukiwa na raha bado maombi yanahitajika. Unapokuwa ukiomba, Mungu anafunua mapenzi yake. Mungu anafunua makusudi yake. Mungu anaanza kukuonyesha vitu ambavyo kwa akili za kawaida usingegundua. Unaposimama kwenye maombi unaendelea, tunaposema tunafungua anga, tunapasua, ni unaruhusu mawazo ya Mungu yaje kwako. Kuna wengine ndoto wamezuiliwa, hawaoni chochote. Yeye amezoea tu, yeye anajua tu, mimi asubuhi nikiamka naenda ofisini, naenda hapa, naenda hapa. Lakini unapoomba kuna mawazo fresh yanakuja kutoka kwa Mungu ambayo adui ameyazuia. Kazi ya adui ni kuzuia usipate access kwa Mungu, usisikie Mungu anasemaje. Hiyo ndio kazi ya shetani. Anapambana usiku na mchana usisikie kile Mungu alichokiachilia kwako. Kila siku Mungu anaachilia neema zako. Ufadhili unatoka kwa Mungu unaachiliwa, lakini kuna watu hapo katikati wanapambana usiku na mchana usijue makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Tukiangalia Mathayo 16 mstari wa 17 mpaka 18 ili tujue Mungu anaweka msisitizo kwenye eneo gani katika maisha yetu ya kila siku. Mathayo 16 mstari wa 17 mpaka 18. Haleluya. Mathayo 16 mstari wa 17 mpaka wa 18. Anasema, ikawa tulipokuwa tukienda, samani, sio hilo andiko. Haleluya. Lile andiko ambalo linasema nitalijenga kanisa langu. Ni Mathayo, mimi naangalia Matendo. Haleluya. Kanisa linajengwa kwenye msingi gani? Mathayo 16 mstari wa 17.
Mathayo 16 mstari wa 17. Ni neno la msingi sana kwenye maisha yetu.
Mathayo 16 mstari wa 17. Biblia inasema, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Yes.
Nami ninakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda.
Hapo hapo. Ili neno ni la muhimu sana kwenye maisha yetu ya kila siku. Unaona, kuna jambo ambalo Yesu aliwauliza wanafunzi wake ya kwamba mimi ni nani? Petro akatoa jibu, akamwambia. Sasa lile jibu Yesu anatoa komenti zake. Heri wewe Simon Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mwili na damu una akili zake kibinadamu. Kuna vitu ambavyo tunaviwaza, lakini kuna vitu ambavyo mbingu zikikufunulia vina faida kubwa sana. Bwana asifiwe. Tafuta sana kufunuliwa na mbingu. Anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Ninapozungumzia habari za kanisa, sisemi habari za dini yako. Kanisa sio dini. Dini na kanisa ni tofauti, ni vitu viwili tofauti. Anaposema nitalijenga kanisa langu, kanisa kwa Kigiriki hapa anasema eklesia. Eklesia, watu walioitwa. Bwana asifiwe. Hilo ndilo kanisa, watu walioitwa watoke mahali fulani. Wewe ulioitwa utoke kwenye dhambi uje kwenye nuru, ndio unaitwa kanisa. Yesu atakaporudi hatakuja kuchukua dini, atakuja kuchukua kanisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anaposema nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa sababu gani? Kwa kanuni ambayo Petro aliitumia ya kupokea mafunuo kutoka mbinguni kwa Baba. Alipokea ufunuo wa Mungu akafanya jambo. Tafuta sana kupokea ufunuo katika kila jambo, katika maisha yako ya kila siku. Roho Mtakatifu anajibu. Roho Mtakatifu kuna kitu anaongea na wewe. Roho Mtakatifu kuna jambo anakupa ushauri. Unapomsikiliza Roho Mtakatifu na kutenda, unamsikiliza Roho Mtakatifu na kufanya, itakusaidia. Hakuna mlango wa kuzimu utakao kushinda. Kuzimu ina milango yake. Lengo la milango ya kuzimu ni kufunga baraka zako, na lengo la milango ya mbinguni ni kuachilia baraka zako. Ndiyo maana anasema nimewapa funguo, nimewapa mamlaka. Kuna funguo tumepewa kwa ajili ya kufungua malango ya mbinguni na kufunga malango ya kuzimu. Sasa malango ya mbinguni ni mafunuo kutoka kwa Mungu, kufungua akili zetu kwamba nimekuweka duniani kwa kusudi hili. Kuna mlango huu. Sasa shetani kazi yake ni kufunga, ni kufunga. Kazi ya makuhani waliokuwepo kwenye sema na siku yako, kazi ya makuhani ni kufungua malango asubuhi ili baraka zije, ili neema zije. Lakini unapolala usingizi, wenzako wameamka tayari kufunga malango yako. Zile baraka zinaelekea kwao, zinaelekea kwa watoto wa mama mdogo, zinaelekea kwa mafrimason, zinaelekea. Sasa kwa sababu tumekuwa wazembe sana, matokeo yake hatuzioni baraka. Lakini Mungu ameshaahidi tutakaposimama, tunapokuwa katika kuomba, Mungu anaanza kukufunulia mambo. Usifikiri kwa kuambiwa tu barikiwa utabarikiwa. Hapana, ni lazima uingie kwenye maombi. Bwana asifiwe. Sio kwa kutamkiwa na kuwekewa mikono. Baraka zinakuja kwa kuomba. Unapoomba unapata ufunuo.
Unapokuwa katika maombi, Mungu anaanza kukufunulia ufanye biashara gani, uchukue mzigo gani, uonane na mtu gani, uende ofisi gani. Bwana asifiwe. Ufanye kitu gani. Tunamaliza mwaka, mtatamkiwa mambo mengi sana, mtaambiwa sana kwamba mwaka ujao ni hivi na hivi. Usipoomba utaenda kukauka tena mwaka ujao. Tulia kwenye maombi. Kuna kitu Mungu anasema na familia yako. Kuna kitu Mungu anasema na biashara yako, utafanya biashara gani? Kuna kitu Mungu anataka aseme mwaka ujao unakwenda kufanya nini? Ndio maana tunatakiwa kumsikiliza sana Mungu ili tufanye vitu ambavyo malango ya kuzimu hayatavishinda. Kuna mambo ukiyafanya nakwambia yanapigwa tu kirahisi, yanapigwa kirahisi. Kwa nini napigwa kirahisi namna hii? Kwa sababu hujatulia mbele za Mungu ukapata wazo la Mungu, ukapata kusudi la Mungu. Umeng'ang'ana na mawazo ya watu, umeng'ang'ana wengine wanafanya hivi na mimi nitafanya hivi. Tulia mbele za Bwana, maana Yesu amesema kabisa, juu ya mwamba huu. Mwamba anaosema ni ufunuo. Mungu hatoi popote pale, anatoa kwenye kusudi. Na ninapozungumza kusudi ni kile ambacho Mungu amekikusudia. Unapokifanya, Mungu hela zake zote zitafuata. Sikiliza tu Mungu anachokuambia. Mimi nikwambia, utakapokigusa tu utaona milango itafunguka, njia zote zitakuwa wazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Daudi alipowaza tu kwamba Mungu anakaa kwenye mahema, mimi ninakaa kwenye nyumba nzuri, nataka nimjengee Mungu. Lile wazo halikuwa la Daudi, alipata tu kile Mungu anachofikiri mbinguni. Mungu akasema, Daudi, kwa hilo wazo nitakufanyia mambo makubwa sana. Kuna watu Mungu atawaletea mawazo, kuna watu Mungu atakuletea mafunuo, kitu cha kufanya. Utakapofanya jambo hilo utashangaa, milango itafunguka kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu amekusudia mambo makubwa sana kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo Mungu siku zote huwa abariki mipango yetu. Maana watu wamezoea kumwandikia Mungu mipango, amwambia bariki. Mungu afanye hiyo biashara. Mungu anataka utulie, usikie mipango yake, alafu wewe ndio uiandike. Mipango ya Mungu uiandike. Kila mtu nilikwambia yuko hapa duniani kwa kusudi. Tulia mbele za Mungu usikie mipango. Hata unapoenda mbele za Mungu using'ang'ane kuandika yale machungu yako yote ulionayo kwamba Mungu timiza. Tulia mbele za Mungu akupe mipango. Mwambie Mungu, una mipango gani kwa ajili ya biashara yangu? Una mipango gani kwa ajili ya watoto wangu? Una mipango gani kwa ajili ya huduma ninayoifanya? Una mipango gani? Kila unachokifanya Mungu ana mipango nacho. Ni yeye amekuweka hapa duniani. Sio kwamba wewe ndio una mipango ila Mungu anakubania. Mungu amekuweka hapa duniani kwa kusudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunapoisikiliza mipango ya Mungu ndiyo makusudi ya Mungu. Tunapotulia mbele za Bwana ndipo Mungu atafungua baraka zake. Ndipo Mungu atasapoti hicho unachokifanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukisoma Efeso mlango wa 3 mstari wa 10 mpaka 16. Waefeso mlango wa 3 mstari wa 10 mpaka 16. Ili tuangalie Mungu anataka kufanya nini na kanisa.
Waefeso sura ya 3 mstari wa 10. Biblia inasema, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, kwa kadiri ya kusudi la milele alilokusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Bwana asifiwe. Lipo kusudi ambalo Mungu amelikusudia. Bwana asifiwe. Na anataka hilo kusudi lifunuliwe na kanisa. Ulimwengu wa roho una mipango, una mikakati, una njama za kila namna kuhakikisha Uchumi wote unamilikiwa na watu wachache. Kuna watu wamekamata uchumi wa dunia hii. Anayeweza kupangua hiyo system, anayeweza kuvuruga mitandao yao ni kanisa. Hebu tusimame kwa miguu yetu. Bwana asifiwe. Muombe Mungu akupe access katika ulimwengu wa roho, uzione hizo pesa wanavyozichukua. Kuna watu wameshikilia mfumo wa pesa, wanajua hela fulani inaenda wapi, hela fulani inaingia wapi, wanajua. Lakini kwa kupitia kanisa, Mungu anaachilia hekima ambayo inapita falme, mamlaka. Nasema kuna mabilioni yanakuja kwa ajili ya watu watakaosimama kwenye kusudi la Mungu. Kuna pesa zimeachiwa mbinguni kwa ajili ya watu watakaolitafuta kusudi la Bwana. Unaweza kufanya zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuombavyo. Mungu anataka upate hela kuliko wewe unavyotaka. Mungu anataka utukufu wa mwisho wa nyumba hii uwe mkubwa kuliko ule wa kwanza. Kuna vitu Mungu anataka kuviachilia, lakini watu wakipewa pesa wanazikimbizia wapi? Dini zina project za kila aina ambazo haziko kabisa, hazigusi watu, hazigusi maisha ya watu, hazigusi nafsi ziokolewe. Ndio maana unapeleka sadaka lakini bado unapigwa tu, kwa sababu maproject, miradi ambayo inaendelea makanisani ni chakula cha watu tu. Watu fulani tu ndio wanafaidi. Lakini light kanisa, tungejua kusudi la Mungu. Nasema tunakwenda kuvuruga mtandao wa Freemason, tunakwenda kuvuruga mitandao yao ambayo imekamata uchumi kila kona. Mungu wetu anaweza kufanya zaidi ya tuombavyo. Twende mbele za Bwana zaidi ya tunavyoomba.
Unaweza kufanya, Unaweza kutenda
Anaweza. Kanisa sio watu wa kulia.
Mambo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya, Unaweza kutenda
Jesus. Yes, Mungu anaweza. Kwenye kusudi lake.
Mambo makubwa, unaweza Baba, unaweza,
Yes. Anaweza.
Mambo mambo, hey, unaweza Baba, unaweza, unaweza Bwana, mambo makubwa Bwana, zaidi, zaidi, zaidi ya tuwazayo Baba, zaidi ya
Twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana. Pangua mikakati yao, pangua hila zao. Kuna watu wamefunga, usijue makusudi ya Bwana. Utumikie.
Tu kwenye system yao. Kuna wengine wamekupa hata mikopo. Kuna wengine wamejiunga kwenye vikundi vyao. Kuna wengine wanashiriki kwenye mitandao fulani, lakini wamekamatiwa. Wamekamatwa kwenye ulimwengu wa roho, hawezi kupenya. Nasema hekima ya kanisa, hekima ya kanisa ndio inakwenda kupangua hii mitandao. Hekima ya kanisa, hekima ya kanisa katika ulimwengu wa roho. Tunahitaji hekima ya kanisa, tunahitaji hekima ya kanisa ilipue hiyo mitandao yao. Ropokosakata. Mwambie Mungu, nataka nijue makusudi yako, nataka nijue makusudi yako. Rapalamandorobota ripropokotenikalama ropropokoseketete. Ilimgharimu Danieli siku 21 kupangua mtandao wa Uajemi, mtandao wa Uajemi ili upanguliwe. Kuna majeshi ya pepo wabaya yanakuchora tu, yanaangalia tu kwamba karibu unatoboa, yanazuia hiyo baraka. Wanajua umebeba kusudi, wanajua umebeba kusudi, wanajua utakavyowatandika ukipata hiyo pesa, wanajua utakavyowapiga ukipata huo uchumi, wanazuia. Twende, hekima ya Mungu ina uwezo wa kusambaratisha katika jina la Yesu. Napiga kila mtandao wa kuzimu unaozuia neema yangu, napiga kila mtandao wa kuzimu unaozuia nisijue kile Mungu alichoniitia, inaozuia nisifanye mapenzi ya Mungu. Lapakata ropropokosete, system yoyote iliyozuia channel yako ya pesa, system yoyote iliyozuia huo mtandao, na ulipua, na ulipua, na ulipua, na ulipua, na ulipua kwa jina la Yesu. Piga, piga, piga mitandao yao, piga mitandao yao inayozuia uchumi wetu, piga, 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 piga. Rakaposa. Hekima ya kanisa ni mafunuo ya kanisa, ni mafunuo kutoka kanisani, ni mafunuo ya Roho Mtakatifu. Yeperea, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Kanisa ni mtu yeyote aliyeitwa na Mungu. Kanisa ni mtu yeyote aliyeitwa na Mungu. Rakaposa, juu yako iko hekima, iko hekima ya kupindua mikakati yao, ya kurarua chaneli zao. Moto upite, moto upite. Tunawapiga leo, tunawapiga leo hiyo mitandao ya kifedha. Nenda, nenda kwenye mabenki, nenda kila taasisi za fedha. Nasema kuna mitandao ya kuzimu pale, tunaizima. Acha pesa za wateule zipite, moto pite, moto pite. Nasema kuna pesa zimeachiliwa, kuna watu wanazuia, kuna pesa zimeachiliwa, kuna watu wanazuia. Napiga leo, napiga leo. Huyo anayezuia, huyo anayezuia apigwe, apigwe, apigwe. Acha kusudi la Bwana lisimame, acha kusudi la Bwana kwa hekima ya kanisa, kwa hekima ya kanisa. Lopota roproposa, nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu, kila mlango, kila mlango wa kuzimu unaozuia baraka zako, kila mlango wa kuzimu unazuia neema yako, napiga, nalipua. Rapasata zopropokote indorobosa libekete. Kanisa omba, kanisa omba. Hii vita sio mchezo, vita ya uchumi sio mchezo. Usione Ukraine na Russia wanapigana, ni uchumi tu. Usione mataifa yanagombana, ni uchumi tu. Twende rohoni, twende rohoni. Kuna pesa yako imekamatwa mahali, kuna uchumi wako umeshikiliwa mahali. Piga, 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 piga. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Usilaumu serikali, nenda rohoni, nenda rohoni, nenda rohoni. Rapakasa zopropokota, napiga, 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 rapakata, napenya mpaka.
Mpaka BOT, na penya mpaka TRA, na penya kila kona, kila kona. Huo mfumo uliojipanga kushika uchumi wa taifa, huo mfumo uliojipanga kunyang'anya pesa za wateule, moto pite, moto pite. Nalipua leo, nalipua leo kama mjumbe wa Mungu duniani, nawajia leo, nawajia leo. Rakapaza zopokote, kuhani wa kifalme, nimesimama sasa, ninatoa oda katika ulimwengu wa roho. Achia, achia makusudi ya Bwana yatimie, makusudi ya Bwana yatimie. Tuna jambo letu, Mungu anataka kufanya jambo. Moto pite kila kona, moto pite, moto pite, moto pite. Rapapa, hiyo benki inayozuia mkopo wako, hiyo benki inayozuia pesa yako, hiyo cheki iliyoshikiliwa mahali, yeah, wamekufuatilia kwenye anga zao, wameona unaongezewa mshahara, wameona unapata kazi nzuri, wameona wanazuia, wapigwe. Piga, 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 piga. Wanaona hicho cheo, wanataka kuzuia. Piga, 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 piga. Nokorota rapapapapa robokosa, wanazuia angani na sisi tunawafuata huko huko. Rapapa, Mikaeli njoo, kuna shughuli ya kufanya hapa kwenye anga. Wamezuia pesa zetu kwenye anga, wamezuia uchumi, wapigwe. Piga, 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 piga. Nalipua leo, nalipua leo, nalipua leo. Benki yoyote inayozuia pesa yangu, akaunti yoyote, repepe, napitisha moto leo, napitisha moto. Tumewanasa wanapokaa, tumewagundua hao. Malaika nenda, ng'oa kila pando, ng'oa kila pando, kila kizuizi, lipua, lipua, la pa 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 ropokosete. Naona, naona malango yanaanguka, malango ya kuzimu yanateketea kwa moto. Malango ni watu wamewekwa maeneo wakuzuie. Malango ni watu walioasainiwa kuzuia baraka zako, wanapigwa. Hawachawi, hawachawi wanalipuliwa sahi. Moto pite, moto pite, moto pite. Hao, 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 hao. Piga, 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 piga. Kanisa likaomba kwa bidii, kanisa likaomba kwa bidii, malango yanaachiwa. Yes, yes, yes. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita. Kwa damu ya mwana kondoo nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda, hayatalishinda. Rapa pa pa pa. Moto unapita, moto unapita. Kuna nguvu ya Mungu ya kufungua malango ya fedha, malango ya fedha, malango ya fedha. Utajiri ukujie, utajiri ukujie. Hawa wafalme waachie, hawa wafalme waachie utajiri wa kanisa, utajiri wa kanisa. Kanisa ni mtu yeyote aliyeitwa na Mungu kwa ajili ya kusudi lake. Nasema milango yako ifunguke, milango yako ifunguke. Loposa zeplebeta, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite. Robo sata robo tenisa. Asante Bwana, asante Jehova, asante Mtakatifu, asante Bwana wa mabwana. Repekete, hebu mshangilie Bwana, mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya, haleluya. Kuna mtu anataka kwenye haya malango na yeye aingie au koke. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Namkataa shetani Na mambo yake yote. Kuanzia sasa mimi ni mali ya Bwana. Baba Mtakatifu, watazame watoto wako, wameamua kwa dhati kutembea kwenye kusudi lako, ili Bwana hekima yako ijulikane, dunia nzima wajue ya kwamba Mungu ni Mungu mtakatifu. Bwana wa majeshi, tazama watoto wako, neema yako ikawe juu yao, maisha yao waisikie sauti yako, wapate maelekezo yako, ukaelekeze mapenzi yako kwa utukufu wako Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki matoleo yao wanaoyaleta madhabahuni pako, sadaka yoyote wanaoitoa kwa jinsi ulivyoelekeza ikalete matunda kwa utukufu wako El Shaddai, ni katika jina lako Yesu Kristo, amen. Barikiwe na Bwana. Haleluya. Malango yako yawe wazi, utajiri ukujie, wafalme walete hizo pesa zije, mikakati yote ije, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Ee Mungu wetu tunakuabudu. Ee Mungu wetu tunakuabudu. Ee Mungu wetu tunanyenyekea mbele zako Bwana, tunanyenyekea. Ee Mungu wetu tunakuinua. Ee Baba yetu tunakuinua. Baba tunakuinua, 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 oh tunakuinua. Peke yako ni Mungu wetu. Baba tunanyenyekea, tunanyenyekea Baba, oh tunanyenyekea. E Baba, Baba, na tena tunakuabudu. Wewe ni mwema, unatenda mambo ya ajabu mwanadamu hawezi kufanya. Oh, tunakuabudu jina lako takatifu,